Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, habari iliyobeba vichwa vya habari kuanzia siku ya jana usiku pamoja na leo ni habari inayomuhusu gwiji wa kikapu kutoka huko nchini Marekani. Namzungumzia Kobe Bryant aliyefariki dunia kwa ajali ya helikopta iliyokuwa ina watu kama 8 hivi na yeye wa 9 akiwemo mtoto wake kipenzi, namzungumzia Gigi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Bryant amefariki akiwa na umri wa miaka 41. Alikuwa anasafiri na ndege binafsi aina ya helikopta ambayo ilianguka na kuwaka moto. Mkuu wa polisi wa Los Angeles anasema kuwa hakuna yeyote yule aliyenusurika katika ajali hiyo, na walikuwemo watu kama 9 akiwemo Bryant pamoja na mtoto wake Gigi. Bryant alikuwa ni bingwa wa ligi ya kikapu ya NBA mara 5. Alikuwa anatambuliwa duniani katika historia kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi wa kikapu. That's why unaona kila sehemu unayopita it's all about Kobe Bryant. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Mastaa wengi sana wakiwemo wa mziki, wa filamu, wacheza mpira, wana michezo wote kwa ujumla wametuma salamu za rambirambi baada ya kifo hicho cha Kobe Bryant. Mmoja kati ya wachezaji hao ni Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na wachezaji wengine wakubwa tu, ila hao ni wakubwa ambao nadhani watu wengi sana wanawafahamu hapa duniani, pamoja na mziki wengi duniani wametuma salamu hizo za rambirambi, akiwemo Chris Brown, tumeona kina DJ Khaled, P Diddy na mastaa wengine kadha wa kadha duniani kote. Sasa hapa East Africa pia mastaa wetu hicho kifo cha Kobe Bryant kimewagusa na wengi sana tumeona wamemposti Kobe Bryant na kutuma salamu za rambirambi. Mmoja kati ya mastaa hao ni Diamond Platnumz, kuna Shilole na mastaa wengine kadha wa kadha. Sasa Shilole ujumbe wake kidogo umewagusa watu wengi zaidi. Yeye kifo hicho cha Kobe Bryant kimemfundisha mambo mengi zaidi. Naomba nikusomee ujumbe wake kama alivyouandika yeye mwenyewe. Msije mkasema Middle Simba bana umeongeza chumvi, umepunguza ndimu, umeweka pilipili kwa mbali. Naomba nisome ujumbe wake kama alivyoandika. Alianza kwa kusema hivi: mimi sijui mambo ya michezo zaidi, lakini jana kifo cha Kobe Bryant kimenifundisha vingi. Nimeona watu wengi wakiongelea kifo chake na ukubwa wake akiwa hai. Nimeambiwa ni kati ya wanamichezo maarufu na tajiri zaidi duniani, lakini amezima kama mshumaa mara moja. Inanifanya nitafakari ukubwa wa Mwenyezi Mungu na kwamba sisi wanadamu sio lolote. Pesa na umaarufu hazimzuii malaika mtoa roho, sio chochote. Pesa na umaarufu zisikufanye ukawa na kiburi na kuanza kuwadharau wengine. Nadhani ndio ujumbe ambao Shilole amemaanisha hivyo baada ya kuandika maneno hayo. Aliendelea kwa kusema, hakuishia hapo. Na hapo nikakumbuka wengine hapa kwetu wanaodhani wao ndio kila kitu, wao ndio wao, na tena kujigamba mitandaoni. Labda kujigamba sio mbaya, lakini kuonyesha wazi kudharau na kutukana wengine, hiyo ni mbaya sana. Kuonyesha kwamba wengine sio lolote na kukashifu vipaji na kazi zao, hiyo sio sawa. Tusijisahau sisi ni mchanga tu, tuheshimu wenzetu na kamwe tusikandie mambo tena yale yanayowapa riziki. Huo ni ujumbe ambao Shilole ameuandika baada ya kifo hicho cha Kobe Bryant kuitikisa dunia. Yaani watu wengi sana duniani kukizungumzia kifo hicho baada ya ajali hiyo ya helikopta kuua watu 9 akiwemo Kobe Bryant pamoja na mtoto wake Gigi. Pengine Shilole ameandika maneno haya, huenda kitu hiki kimeshawahi kumkuta, pengine alishawahi kudharauliwa na baadhi ya watu ambao yeye anasema kwamba wanajiona wao ndo wao, kwa hapa East Africa wanaona kama wao ndo wao. Pengine alishawahi kufanyiwa hivyo au alishawahi kuona mtu mwingine anafanyiwa hivyo, that's why kifo hicho cha Kobe Bryant kimemgusa na kuamua kutumia nafasi hiyo kuwakumbusha watu wengine ambao wanajiona wao ndo wao, kuacha hayo mambo ya wao ndio wao na kuwa wanyenyekevu na pesa zao pamoja na umaarufu wao, basi usiwatie kiburi na kutaka kuwadharau wengine na kuwanyanyasa wengine. Ndio ujumbe ambao ameuandika Shilole, japo hajamtaja mtu, lakini watu wote ambao wana hizo tabia nadhani ujumbe huo unawahusu. Kwa wale ambao walikuwa wamfahamu Kobe Bryant mwanzoni kabisa hapo nimekutajia, alikuwa na miaka 41, alikuwa anasafiri na ndege yake binafsi aina ya helikopta ambayo ilianguka na kuwaka moto na kuua watu 9 akiwemo yeye pamoja na mtoto wake Gigi.
Salamu za rambirambi kutoka kwa watu maarufu na wachezaji wenzake nyota huyo zimekuwa zikimiminika kuonyesha mshtuko wa kifo cha nyota huyo wa mpira wa kikapu. Viwanja vyote vya mpira wa kikapu nchini Marekani vilitenga muda wa kuwa kimya kwa heshima ya mchezaji huyo. Bryant atakumbukwa katika tuzo za Grammy ambazo zilikuwa zikitolewa katika uwanja wa LA Lakers, eneo ambalo alikuwa akichezea kipindi chote akiwa hai. Naomba ninukuu, tumechanganyikiwa na tuna huzuni sana kwa sasa, alisema mtangazaji wa Grammys Alicia Keys, kwa sababu mapema leo hii katika mji wa Los Angeles, Marekani na duniani kwa ujumla tumempoteza shujaa. Tumesikitishwa sana kwa kumpoteza Kobe Bryant, ndio maana leo tumesimama katika nyumba aliyoijenga. NBA ilitoa tamko linalosema kuwa imesikitishwa sana na ajali iliyosababisha kifo cha Kobe Bryant na binti yake Gigi mwenye umri wa miaka 13 pekee. Kwa misimu 20 alituonyesha kile ambacho kinawezekana kwa mtu ambaye ana kipaji na nia ya ushindi. Sasa ajali ilitokeaje tokeaje? Asa wa polisi Alex alisema kuwa helikopta inaonyesha kuwa ilikuwa ina watu 9 wakati inaanguka na kuondoa idadi ya watu 5 ambao walitajwa hapo awali na maofisa. Katika taarifa iliyotolewa na mji wa Calabasas zilisema kuwa wamepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa sana. Manukuu hapa, Gavin Masaki alikuwa anaishi karibu na eneo la tukio lilipotokea. Alikiambia kituo cha SBS News kuwa helikopta ilianguka. Naomba ninukuu maneno yake. Haukuwa kama mlipuko, lakini tulisikia kama bomu limelipuka kwa sauti kubwa, lakini ilisikika kama sauti ya ndege au helikopta. Ilisikika sauti kubwa sana. Niliingia ndani na kwenda kumtaarifu baba yangu na kumwambia kilichotokea. Hivyo nilivyotoka nikaona moshi mweusi ukitokea mlimani, ulikuwa mweusi au kama kijivu hivi, alisema Gavin Masaki. Shahidi mwingine alisema kuwa alisikia injini ikiwa ina shida hata kabla ndege haijafika chini. Polisi wa Los Angeles wameonyesha picha za tukio la ajali hiyo zikionyesha gari la zimamoto na moshi ukivuka kutoka mlimani. Hivyo ndivyo jinsi ajali hiyo iliyopelekea kupoteza maisha ya Kobe Bryant pamoja na wenzake 9 akiwemo mtoto wake Gigi ilivyotokea. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight?
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.